Habari asubuhi. Ni siku nyingine ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo tunapaswa tuweze kumshukuru kwa kiasi kikubwa sana. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kuingia kwenye hii channel, mimi naitwa Dr. J. Ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kwa wale ambao ni wageni pia ambao wako mikoani, mimi napatikana mkoani Mbeya, eneo la Mbalizi ZZK, karibu na benki ya NMB Usongwe. Leo ni Jumapili, ni siku nyingine, kuna makelele kidogo, ofisi yangu karibu na kanisa. Kuna watu wanafanya ibada kidogo, lakini naamini sauti yangu inasikika vyema ili tuweze kufundishana mambo mawili matatu ambayo yako katika masuala ya mahusiano. Asubuhi ya leo nataka kuongelea mada ambayo nimeifundisha Highland FM, redio pendwa ambayo inapatikana hapa mkoani Mbeya. Kwa wale ambao walioko Mbeya, inapatikana kwa masafa ya 92.5. Ni mada ambayo imegusa vichwa vya watu wengi sana. Kuna wengine mpaka wakanipigia simu kuuliza maswali mawili matatu. Mada inasema kwamba kwa nini uoi ama kwa nini uolewi? Cha kwanza, kuna vitu vingi sana inapokuja swala la ndoa, huwa tunafikiria nini ama tunawaza nini? Hili ndo swala ambalo huwa lipo vichwani mwa watu wengi sana. Lakini cha kwanza kabisa ambacho kilichopo ambacho kinasumbua katika vichwa vyetu na malezi ambayo tunakulia psychologically, mwanamke unaamini nini katika ndoa? Mama yako, baba yako amekufundisha nini juu ya ndoa? Hili ndio swala ambalo tunaliangalia. Una elimu gani kuhusiana hasa na ndoa? Unaamini nini? Wengi waamini ndoa ni kama sehemu ya kwenda kustarehe, ni kama sehemu ya kwenda kufurahia maisha, japo tunategemea 80% ya ndoa iwe hivyo, lakini pale ambapo mke ama mume hawana elimu sahihi namna gani ya kuweza kumjali mume wake, kumhudumia mume wake, lakini pia hata kwa upande wa wanaume. Na ndio maana muda mwingi nimekuwa nikihamasisha wanandoa wengi ambao wanaenda kufanya ndoa, hasa hasa upande wa mwanamke na mwanaume. Dr. J kama Dr. J nafanya huduma ya kitchen party na bake party kwa upande wa mwanaume. Kwa nini tunafanya hivi? Ni kwa sababu hatutaki watu waingie kwenye ndoa pasipo kupata elimu ambayo ni sahihi. Kumekuwa na wimbi kubwa ambalo la kina mama wanaowafanyia kitchen party watoto wa kike ama wadada ambao wanaenda kuingia kwenye ndoa. Lakini kitchen party nyingi, kutokana na uzoefu wangu katika swala la mahusiano na nyingi ambazo nimezifuatilia na kuzisikiliza, mengi wanayoyafundisha hawagusi yale mambo ya ndani ya msingi. Sasa moja ya sekta ambayo inasumbua sana katika dunia yetu tulionayo ni swala la tendo la ndoa. Hii imekuwa ni sekta ambayo inapuuziwa na watu wengi sana. Kila anayefundisha hataki kugusia ndani zaidi, anagusa juu juu tu. Lakini pia kuna mengine ambayo ya msingi zaidi. Lakini kosa jingine ambalo huwa linafanyika katika swala la maandalizi ya kumwandaa mtu kuingia kwenye ndoa ni kwamba tunatoa elimu kwa mwanamke peke yake, hatutoi elimu kwa mwanaume. Hii ni makosa makubwa. Pale unapotoa elimu kwa mwanamke peke yake unamwacha mwanaume, tunakuja kugundua kwamba hata wanaume wengi hawafahamu mengi sana ambayo yanahusiana na jinsi gani ya kuweza kuishi na mwanamke. Hata katika upande wa tendo la ndoa, asilimia karibia 60 ya wanaume wengi hawajui nini ambacho wanatakiwa wafanye wakati wa tendo la ndoa, hawajui maandalizi sahihi ya kumwandaa mwanamke wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo mimi kama Dr. J natoa huduma hiyo. Kwa hiyo tumekuwa tukihamasisha wanandoa wengi waweze kupata elimu hii kabla hawajaenda kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo kitu ambacho kinachotokea hasa kwa ndoa nyingi za leo, watu wengi hawapati hii elimu, lakini pia wengi wanachokifikiria kwenye ndoa ni kwenda kuishi maisha ya furaha pasipo kujua kuna changamoto za hapa na pale. Lakini pia kuna baadhi ya mabinti Ambao wamepewa mafundisho ambayo ni mabovu na wazazi. Malalamiko yangu yote na lawama zote huwa zinakwenda kwa wazazi. Mzazi ndio mwalimu wa kwanza kwa binti kabla hatujamweka kwenye kitchen party, lakini elimu ya kwanza inatakiwa ianze kwa mzazi. Kama mama anamshauri binti yake kwamba hakikisha unaolewa na mtu ambaye ana gari, ana nyumba nzuri, ana sehemu ya kulala, sio leo hii uko hapa una kitanda afu unaenda kuolewa na mtu mwanaume ambaye hana hata godoro. Kwa hiyo elimu mbovu ambayo huwa inatolewa na wazazi wetu ni moja ya chanzo kikubwa sana ambacho kinapelekea leo hii watu wengi wasiende kudumu kwenye ndoa. Kwa nini? Kutokana na malezi ambayo amekulia kwa wazazi wake, elimu ambayo ameipata kwa wazazi inakuwa sio elimu sahihi ambayo itampelekea huyu mtu kwenda kujifunza ama kwenda kuishi vizuri katika ndoa yake. Kwa hiyo hebu jiulize hapo ulipo, mama yako amekufundisha nini kuhusu ndoa? Baba yako amekufundisha nini kuhusu ndoa? Je, ni wanaume wangapi ambao wamekuja kwako ambao hawana fedha? Ni wanaume wangapi wamekuja ambao wana kipato cha chini? Tunasema kwamba huyu mtu tunamuita mtu ambaye mwenye kipato cha chini, yule mtu ambaye hana uwezo wa kukidhi mahitaji yake, hana uwezo wa kukamilisha milo ya siku ambayo ni mitatu. Binti ambaye unatazama video hii sasa hivi, ni wanaume wangapi ambao wamekuja katika maisha yako wa namna hii na umewakataa? Kitu ambacho nataka niongee na binti ambaye unatazama video hii, sijui uko wapi, inawezekana ni uko nyumbani, inawezekana uko na marafiki zako, ikawa ni sehemu ya wewe kuweza kuwaelimisha wengine pia na kuwahamasisha wengine waweze kuangalia video, waweze kujifunza. Katika misingi ya ndoa tunachokiangalia ni kwamba mwanaume unaenda kumpata, kikubwa awe ni mwanaume ambaye ana malengo. Anaweza akawa maskini leo, anaweza akawa hana kipato leo, lakini malengo yake ya baadaye ni makubwa sana, ama anahitaji mtu wa kuweza kumsaidia mawazo, mtu wa kuweza kushare naye mawazo ili kuweza kumsogeza kwenye malengo yake, ili kuweza kumsogeza mtu katika kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo ili huyu mtu aweze kutimiza malengo, inahitajika aweze kupata mwenza wake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema mwanamke ni kama vile msaidizi, mwanamke ni kama mshauri. Lakini pia unavyozidi kukataa wanaume ambao wenye kipato cha chini, huwezi jua ni mwanaume sahihi yupi ambaye anakuja kwako, ama ni mwanaume gani ambaye Mwenyezi Mungu amepanga. Sio kila mtu amepangiwa kwamba lazima aolewe na mwanaume ambaye ana nyumba na gari, ama lazima aolewe na mwanaume ambaye ameshajenga tayari. Kwa hichi ni kitu ambacho unatakiwa ukielewe. Unatakiwa uongee na Mungu, na ndio maana muda mwingine tumeambiwa tumshirikishe Mungu zaidi katika hili swala. Kwa unapotaka kuchagua mwenzi wa maisha ni muhimu sana kumshirikisha Mungu. Inawezekana una ndoto ya kuolewa na mwanaume mwenye kazi, lakini kumbe Mwenyezi Mungu amekupangia uende kuolewa na mwanaume mwenye kipato cha chini, alafu wote kwa pamoja muweze kushare mawazo yenu na muweze kuinuka wote kwa pamoja, na siku moja mtaweza kujenga, siku moja mtaweza kununua godoro pamoja, siku moja mnaweza kununua gari lenu wote mkiwa pamoja. Kwa hiyo tunapoenda kuangalia kusudi la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu haangalii huyu mwanaume ana kipato, huyu mwanaume hana kipato. Ila anachokiangalia pale mtakapoungana na mwanaume huyu, kikubwa zaidi huyu mwanaume awe ni mtu mwenye maono, awe ni mtu ambaye ana ndoto. Kwa hiyo kadri unavyozidi kukataa wanaume ambao wenye kipato cha chini, ndivyo unavyozidi kujichelewesha. Ofisini kwangu wanakuja mabinti mbalimbali. Amekuja dada mmoja ana miaka 34. Anambia, "Dokta, mimi sitongozwi. Naona kama ana mkosi, mimi siolewi." Lakini baada ya kuja kuongea naye kwa muda mrefu sana, nikagundua ni mtu ambaye ana madhaifu mengi mengi sana, hata katika upande wa kauli, hajui namna ya kuongea na wanaume. Lakini pia si hivyo tu, amekuwa ni mwanamke ambaye anajiamini kupitiliza, anaamini maisha yake yanaweza hata kama bila mwanaume. Lakini leo hii amekuja kushtuka na miaka 34. Lakini huko nyuma alishawakataa wanaume wengi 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 sana kwa kutamani kupata yule mwanamume ambaye anaweza akakizi vigezo ambavyo anavyovitaka yeye, pasipo kujua kwamba hakuna binadamu ambaye amekamilika. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiuliza, kwa nini siolewi? Kwa nini sioe? Lakini shida hasa nyingine ambayo inawakumba wanaume wengi leo hii, wanaume wengi wanatafuta mtu ambaye amekamilika. Wanaume wengi wanataka wapate mtu ambaye amekamilika ama yeye mwenyewe amejikamilisha. Vijana wengi leo hii wanaamini ukiwa na kipato cha chini huwezi ukaingia kwenye ndoa, kitu ambacho ni makosa. Huwa nawaambia kikubwa, hata kama una mkeka wa kulala chini, unatakiwa uanze maisha na mwanamke yule ambaye atakukuta huko chini, ili kama mtainuka muinuke wote kwa pamoja. Kwa vijana wengi wa kiume wamekuwa wakiogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu hana kitanda. Wanaogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu hajajenga nyumba.
Umeogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu mbalimbali ambazo zisizo za msingi. Lakini mtazamaji ambaye unatazama channel hii, naomba uweze kuwapa elimu hii wengine, lakini pia uweze kushare ujumbe na wengine pia ambao wako mbali, ambao pia wanatamani kuweza kupata elimu kama hii. Inawezekana hata ni wewe ni binti ambao unaangalia video kama hii, umekuwa ukikataa wanaume ambao wenye kipato cha chini kwa muda mrefu sana, kwa kufata malezi mabovu ambayo umefundishwa na wazazi wako, kwa kufata ushauri mbovu ambao umefundishwa na marafiki zako kwamba mwanaume ambaye hana kipato basi hiyo sio mwanaume, kitu ambacho sio kweli. Naomba hebu tuweze kubadilika. Maisha ni mazuri sana, lakini pia kila jambo lina muda wake. Umri sahihi ambao tunasema kwamba binti ambao anatakiwa aanze kuingia kwenye ndoa ni kuanzia miaka 22 na kuendelea. Itakapofika miaka 25, miaka 26, 27 hujaingia kwenye ndoa, ujue kuna shida sehemu fulani, na uanze kujitafakari kidogo kidogo. Je, katika upande wa kauli unaongea vipi na wanaume? Je, wanaume wanavyokuja first time kukuapproach, je, ni mtu ambaye unaangalia labda ni mtu ambaye unataka awe amevaa smart, ni mtu ambaye unataka aweje amekuja kwako akiwa awe na gari zuri ambalo litakufanya umuone huyu mwanaume ana kipato kikubwa. Kwa hiyo wanawake wengi wamekuwa wakiiga maisha. Inawezekana ndugu yako, rafiki yako ameolewa na mwanaume mwenye pesa, ameolewa na mwanaume mwenye ambaye ameshajenga tayari, na wewe pia unataka upite katika mfumo kama huo, kitu ambacho ni makosa. Hebu tufuate ile kusudi sahihi la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hajaangalia kwamba mwanaume awe na kipato. Mwenyezi Mungu hajaangalia mwanaume awe na kazi. Mwenyezi Mungu hajaangalia huyu mwanaume awe na gari. Dada yangu unayonisikiliza katika video hii, unayeniangalia katika video hii, hebu tupate muda wa kuweza kujitafakari na kwenda kuyaangalia haya. Ni muhimu sana sote kwa pamoja tuweze kubadilika. Kama una muda mrefu hauko kwenye ndoa, haujaingia kwenye ndoa, kama una muda mrefu haujaolewa, una muda mrefu hujaoa na hujui sababu ni nini, hebu naomba usite kunipigia simu. Mimi naitwa Dr. J. Ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana Mbalizi ZZK kwa wale ambao wako nje ya Mbeya. Mimi napatikana mkoa wa Mbeya, eneo la Mbalizi ZZK. Kama unahitaji ushauri na saha kutoka kwangu, gharama ya ushauri na saha ni shilingi 5,000 pindi unaponipigia simu. Lakini pia hata kwa ambao unahitaji kuja ofisini kwangu, kwa wale ambao uko Mbeya, unapanda gari moja kwa moja kutoka stendi ya Kabwe, unakuja unapanda gari ambazo zinakuja Mbalizi. Ukishashuka Mbalizi stendi, nipigie simu, nitakuelekeza moja kwa moja katika ofisi yangu. Kama uko mkoani, nipigie simu, nitaangalia namna gani ya kuweza kusaidia kwa njia ya simu. Unaponipigia simu pia ushauri na saa ni shilingi 5,000. Muweze kubarikiwa Jumapili ya leo na Mungu aweze kuwasaidia wale wadada wote ambao hawajaolewa na wale wanaume wote ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa. Naamini video hii itaenda kubadilisha maisha yako na itaenda kugusa maisha yako. Mungu akubariki, nikutakie Jumapili iliyo njema.